PDK Generation YouTube channel. Mpendwa mtazamaji wetu, leo napenda kukukumbusha kuhusu moja ya miongozo ambayo sio maarufu sana. Ni mwongozo mmoja ambao na mimi nilipata kutoka kwa rafiki yangu, ambao huu mwongozo unaitwa mwongozo wa kuulinda mwili dhidi ya tabiabwete. Mwongozo ambao ni wa muhimu sana kwenye sekta hii ya afya, ambao unatusaidia katika upande wa kuzuia magonjwa mbalimbali, hasa yale ambayo ni sio ya kuambukiza. Magonjwa kama kisukari, magonjwa kama shinikizo la juu la damu, hypertension na mengine kadha wa kadha ambayo ni magonjwa ambayo tunaita Non Communicable diseases, NCDs. Sasa mwongozo huu wa tabiabwete una maelekezo kadha wa kadha kwa watu wa umri tofauti na wa aina tofauti tofauti. Na tunaposema tabiabwete tunamaanisha nini? Tabiabwete ni zile tabia zote ambazo kulingana huu mwongozo wamezidefine kama tabia zote ambazo zinahusisha kutumia nguvu kiasi kidogo sana ambacho ni chini ya metabolic equivalent zile METs 1.5. Kwa hizo tutazungumza wakati mwingine, lakini kwa leo tutakwenda kukuonyesha moja ya mambo ambayo inabidi tufanye ili tutoke kwenye hizi tabia bwete ama sedentary behavior. Moja ya mambo ya kufanya ili kutoka kwenye hizi sedentary behavior ni kufanya mazoezi ama kutembea, inaweza ikawa kukimbia, kucheza mpira, kufanya pia kazi za mikono zile za nyumbani kama kawaida, na yenyewe ni njia ya kutoka huku kwenye hizi tabia bwete. Kwa hiyo mimi baada ya shughuli zangu za siku huwa nakuwa hapa uwanjani, nakuwa nazunguka uwanja huu kama mara 5 hivi, nakuwa nimepambana na tabia hizo ambazo zinaitwa tabia bwete ama sedentary behavior kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kwenda kuzunguka round kadhaa hapa, halafu nitakuja kukuambia siku nyingine hiki kipimo cha METs 1.5 kinakwendaje, na kwa watu wa aina gani wanatakiwa wafanye mazoezi ya aina gani na aina gani kulingana na mwongozo huu wa tabiabwete ambao ulitolewa na Wizara ya Afya mwaka 2022. Ni mwongozo wa mwaka 2022 ambao ulifuatia mwongozo wa shirika la Afya Duniani WHO ambao wao walitoa wa kwao mwaka 2020. So twende kwa pamoja kapige tizi hapa uwanjani, tazunguka raundi kadhaa hapa, halafu tutaendelea kuelimishana kupitia channel hii ni nini cha kufanya ili kuondokana na tabia bwete ambazo ni chanzo cha magonjwa mengi sana. So let's go. Taendelea kuzungumza kuhusu hizi ambazo tunaziita tabia bwete, ambazo ni zile tabia, kwa mfano kuendesha gari ni tabia bwete kulingana na mwongozo huu, kuendesha tu gari, na bila shaka wanamaanisha kuendesha gari hizi ambazo ni automatic, asa shwari, hizi ambazo ni auto, ambazo hutumii nguvu nyingi sana. Kwa maana ya unatumia nguvu kiasi kidogo sana. Kutembea pia inategemea, lakini inategemea unatembeaje.